Utakumbuka kwamba siku ya tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka huu, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tulipokea taarifa kwamba mtoto ambaye anafahamika kwa jina moja la Mabilika mwenye umri wa miaka 8 alipatikana katika kijiji cha Mwangika wilaya ya Kwimba akiwa anatembea peke yake kwenye majaruba ya mpunga, huku akiwa hajulikani uelekeo wake ni upi na akiwa hana maelezo ya kutosha, hawezi kujieleza vizuri. Mtoto huyo baada ya kuhojiwa na wananchi na viongozi waliokuwa katika eneo hilo la kijiji cha Mwangika, aliweza kutaja jina lake moja tu kwamba anaitwa Mabilika. Lakini baada ya kuhojiwa zaidi aliendelea kusema kwamba yeye ametokea katika kijiji cha Salongwe ambacho kiko katika wilaya ya Magu katika mkoa huu huu wa Mwanza. Inasemekana pia watu waliokuwa wakimhoji walisema kwamba mtoto huyo aliwaeleza kwamba baba yake anaitwa Wilson Bulabu na mkazi wa kijiji cha Salongwe. Alimtaja huyo Wilson Bulabu kuwa ni baba yake mzazi. Inasemekana hivyo kwa mujibu wa wanakijiji wa Mwangika ambao walikuwa wakimhoji. Sasa viongozi wa serikali ya mtaa na wananchi kwa ujumla waliokuwa katika eneo hilo la kijiji cha Mwangika ambao ndio walimuokota huyo mtoto Mabilika walifanya mawasiliano kwa njia ya simu na viongozi wa kijiji cha Salongwe wilaya ya Magu kuhusu taarifa ya kuokotwa kwa huyo mtoto ambayo baada ya mahojiano ilisemekana kwamba alijitokeza mtu aitwaye Wilson Bulabu ambaye umri wake ni miaka 35, mkazi wa kijiji cha Salongwe, na kudai kuwa yeye ana mtoto mwenye jina kama hilo na umri huo ambaye alifariki tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2023 na kuzikwa kijijini hapo tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2023 katika kijiji hicho cha Salongwe, huku mazishi yake yakiwa yamehudhuriwa na ndugu pamoja na wakazi wa kijiji hicho cha Salongwe. Kutokana na mazungumzo hayo kwa njia ya simu, kulijitokeza taharuki kubwa sana katika kijiji hicho cha Salongwe wilayani Kwimba, lakini taharuki hiyo iliendelea mpaka maeneo ya kijiji cha Mwangika hapo wilayani Kwimba na kijiji cha Salongwe kilichoko katika wilaya ya Magu. Maneno hayo yalianza kuzagaa kwa kasi kwamba mtoto aliyeokotwa kijiji cha Mwangika wilayani Kwimba ndiye aliyefariki kijiji cha Salongwe wilayani Magu na hatimaye kuonekana akiwa hai katika wilaya ya Kwimba. Wazazi wa mtoto aliyefariki ambao ni Wilson Bulabu miaka 35 pamoja na mama wa mtoto huyo ambaye anaitwa Helena Robert miaka 33, wote wakulima na wakazi wa kijiji cha Salongwe, na wanakijiji wengine walikwenda katika kijiji cha Mwangika wilayani Kwimba, na walipofika wanadai kwamba walimtambua mtoto huyo Mabilika kuwa ni mtoto wao. Kitendo hicho cha kumtambua kwamba ndio yule mtoto wao ambaye alikuwa amemzika katika kijiji cha Salongwe, kitendo hicho kiliongeza taharuki zaidi na kuwafanya watu waamini kwamba yule mtoto aliyekuwa amekufa na kuzikwa alikuwa sasa amefufuka. Ilipofika tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2023, jeshi la polisi tuliamua kuanza uchunguzi tukiwa na kuelekea katika eneo hilo la tukio, kijiji cha Salongwe wilayani Magu, ambapo ulizikwa mwili wa huyo mtoto. Katika safari hiyo, ndugu waandishi wa habari, jeshi la polisi liliongozana na wataalamu mbalimbali, wakiwepo wataalamu kutoka ndani ya jeshi letu wanaohusika na kitengo cha forensic, lakini pia walikuwepo wataalamu wa mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kutoka mkoa wa Mwanza, maafisa ustawi wa jamii na madaktari pia. Lakini pia tulipata amri ya mahakama kwa ajili ya kufukua ule mwili Na hivyo tukaelekea katika kijiji hicho cha Salongwe kwa ajili ya kuanza uchunguzi zaidi. Baada ya kufika katika kijiji hicho, nyumbani kwa Bwana Wilson Bulabu, tuliweza kukuta kaburi ambapo alizikwa mtoto wao ambaye alikuwa amefariki kwa maradhi siku ya tarehe 17. Na baada ya kulifukua lile kaburi, tulikuta mwili na kuutoa nje. Wazazi wote wawili kama ambavyo nimewataja katika tukio hilo, baada ya mwili huo kuwa umetolewa, walipoutizama waliukataa mwili huo na kudai sio mtoto wao. Kitendo hicho cha kuukataa mwili na kudai kwamba ule mwili sio ule mwili waliouzika, kitendo hicho kilizidi kuongeza hali ya taharuki na sintofahamu hapo kijijini, ambapo kilisababisha jeshi la polisi kufanya kazi ya ziada kuwatuliza wananchi waliokuwa pale, ambao tayari walikuwa wameshajawa imani kwamba kulikuwa na ufufuko uliokuwa umejitokeza katika tukio hilo. Kutokana na hali hiyo, ililazimu jeshi la polisi kuchukua mwili huo kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Pia wataalamu wa ofisi ya mkemia mkuu wa serikali walichukua vinasaba, yani DNA vya wazazi na ndugu wa karibu wa marehemu. Pia vinasaba vya mwili wa mtoto, ule mwili uliofukuliwa, pia vinasaba vya mtoto huyu aliyeokotwa kule Mwangika ambaye alifahamika kwa jina la Mabirika, ambaye aliokotwa katika wilaya ya Kwimba. Uchunguzi wa kitaalamu, vifaa hivi vinasaba hivyo kama nilivyosema vilichukuliwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa kitaalamu. Uchunguzi wa kitaalamu umefanyika ambao umeonyesha kwamba mtoto aitwaye Mabirika Wilson marehemu mwenye umri wa miaka 8 ambaye alifariki tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2003 na kuzikwa tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2023, ambaye mwili wake ulifukuliwa kwa amri ya mahakama kwa ajili ya uchunguzi, ni mtoto ambaye wazazi wake wameonekana kuwa ni Wilson Bulabo kama baba mzazi na Elena Robert miaka 33 kama mama yake mzazi. Marco Wilson kaka wa marehemu, inaonekana kuwa ni kaka wa marehemu, na Bulabo Mabirika ambaye ni babu wa marehemu. Kwani vinasaba vilivyochukuliwa kutoka kwenye mwili wa marehemu vimedhihirisha kuwa na uhusiano wa mpangilio wa vinasaba, hivyo kuweka wazi kwamba marehemu Mabirika Wilson baba yake mzazi ni Wilson Bulabu na mama yake mzazi ni Helena Robert. Aidha, kuhusu huyu mtoto aliyeokotwa kule Mwangika katika wilaya ya Kwimba, ambaye kwa mujibu wa watoa taarifa walimtaja kwamba anaitwa Mabirika, umri wa miaka 8. Uchunguzi wa kitaalamu uliofanyika umeonyesha kutokuwa na mahusiano ya mpangilio wa vinasaba na Helena Robert na Wilson Bulabo, ambao wote ni wakazi wa kijiji cha Salongwe, ambao kimsingi walidai kuwa ni wazazi halisi wa mtoto huyo, na hata walipohojiwa na jeshi la polisi mbele ya wananchi walidai kuwa huyo mtoto ni wao, na hata walifikia hatua ya kudiriki kuonyesha jeshi la polisi na baadhi ya watu alama katika mwili wa mtoto huyo aliyeokotwa ili kuthibitisha ukweli kwamba huyo mtoto aliyeokotwa kule Mwangika alikuwa ni mtoto wao, jambo ambalo kwa mujibu wa uchunguzi ambao umefanyika kitaalamu sio sawa, sio sahihi. Yule sio mtoto wao, bali mtoto wao ni ule mwili uliokutwa umezikwa na siku hiyo ya tukio ukafukuliwa kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Uchunguzi ukiendelea ambao tuliendelea kufanya, Jeshi la Polisi tuliendelea kuwahoji hawa wazazi wawili ambao siku zote wameendelea kudai kwamba yule mtoto aliyeokotwa kule Mwangika ndiye mtoto wao. Mtoto aliyeokotwa Mwangika kwa sasa anatunzwa chini ya usimamizi wa ustawi wa jamii hapa jijini Mwanza katika kituo kimojawapo ambacho tutakihifadhi kwa sababu za kiusalama. Na katika mahojiano ambayo tunaendelea kuyafanya na mtoto huyo katika hali yenye utulivu wa hali ya juu, mtoto huyo ambaye baada ya kuhojiwa sana ameweza kutueleza kwamba jina lake anaitwa Musa. Ametaja jina lake moja tu kwamba anaitwa Musa na wala sio Mabilika. Mtoto huyo anaendelea kuhojiwa zaidi na jeshi la polisi tukishirikiana na watu wa ustawi wa jamii pamoja na madaktari. Tumeendelea kuangalia afya yake kwa ukaribu sana, na afya yake inaendelea kuwa nzuri, ni mwenye afya njema akiwa katika sehemu hii ambapo amehifadhiwa. Jeshi la Polisi tunaomba kutoa taarifa kwa wananchi wote katika mkoa wa Mwanza na mahala pengine kwamba kuna mtoto ambaye tunaye ana umri wa miaka 8, jina lake amejitaja kwamba anaitwa Musa, hajui wazazi wake wako wapi, hawezi kujieleza zaidi ya hapo. Wafike katika vituo vyetu vya polisi, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza. Kama kuna mtu amepotelewa na mtoto, basi tuweze kushirikiana ili kuona kumtambua huyu mtoto tuliye naye